Psychologically tayari tulikuwa tumeshaamini kazi imekwisha. Kupata goli mbili away Botswana ilimfanya kila mmoja ajisikie yupo comfortable, kwa sababu hatujawahi kushinda goli mbili away. Kwa hiyo tukaona hiki ni kitu kipya na hakuna anayeweza kupindua matokeo. Na walipokuja hapa tukaweka msumari mwingine, tukaanza sherehe, tukajua shughuli imekwisha. Mwenzetu Jwaneng akabaki na discipline ya kwamba gemu haijaisha. Sisi tumeshaanza kushangilia tukiwaza tutapangwa na nani hatua makundi. Mwenzetu ame put 100 concentration ya kuona kwamba inawezekana kutoboa hapa. Sasa safari hii tumeshinda bao tatu Angola, lakini hatujafurahia kwa sababu kwanza imetukumbusha kwamba tumeshawahi kuwa na situations kama hii, ngoma ikaja ikapinduka. Kwa hiyo tumeshinda, hatujafuzu. Tunaingia kwenye mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto tukiwa na concentration ya 100% ya kuona kwamba hii mechi haijakwisha. Hii mechi bado tunahitaji kupambana kwa dakika nyingine 90 ili tuweze kufuzu. Lakini kama haitoshi, kiwango cha Jwaneng, kiwango cha Primeiro kilitushtua hasa dakika za mwisho, namna ambavyo walikuwa wanatupelekea moto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuja kuishia pale pale ambapo watakuja kuanzia pale ambapo waliishia kwenye mechi iliyopita. Na mechi hii hawana sababu ya kukaa nyuma, hawana cha kujilinda, watafunguka zaidi. Na bahati mbaya ama nzuri, wana watu wazuri kwenye flanks, kwenye kukimbia na kwenye kuanzisha mashambulizi. Kamuulize Shabalala, anajua namna gani alipata tabu ya kuwadhibiti. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema ya kwamba mechi haijaisha, na ndio maana tumetoa macho kweli kweli. Tumetoa macho kuona ya kwamba tunakwenda kumaliza kazi. Na hatuhitaji kufuzu kwa faida ya magoli ambayo tumeyafunga Angola. Tunataka kufuzu kwa magoli mengine ambayo tutayafunga Benjamin Mkapa, ili mashabiki wetu wafurahi. Kwa sababu kama utacheza dakika 90 pasina kupata bao, tutafurahia tumefuzu, lakini ile moment ya kufurahia goli unakuwa hujawapa mashabiki wako. Sio dhaifu kama ambavyo watu wanasema na watu wanadhani, lakini Afrika hii kila timu itaonekana dhaifu ikicheza na Simba Sports Club. Tulivyofunga Al Ahly hapa, kuna watu wakaona Al Ahly ni ya kawaida, lakini Al Ahly akaenda akachukua ubingwa na akaenda akacheza kombe la dunia ngazi ya club, ambaye amefungwa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Primeiro de Agosto ni wazuri. Nini ambacho tumewazidi ni mbinu za Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola. Tulikubali kuachia wao mpira wa uchezee, wakawa wanatushambulia vya kutosha. Nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana, counter attack ambazo zilikuwa zinapatikana, tukaweza kuzitumia vizuri. Tazama goli la pili ambalo tulishambuliwa, movement ambayo alianzisha Muzamir Yasin akaondoka mpaka anakuja kutoa pasi na patikana goli, ni counter attack. Counter attack kama mmefanya training vizuri, ni sehemu nzuri sana ya kupata bao, kwa sababu unawakuta wapinzani wako wako wanasema nini? Kusema wametawanyika, wametawanyika. Kwa hiyo ukiweza kuutilize nafasi za counter attack unaweza kupata mabao mazuri. Hata goli ya pili, tazama ambavyo movement ilianza, Chama anakuja kutoa pasi ya mbali kwa Moses Phiri, Phiri anakwenda anafinya, watu wanafunga. Tulikuwa wazuri sana kwenye counter attack. Na tafsiri ya kupata counter attack maana yake ni kwamba timu yenu ilikuwa inashambuliwa, mmedhibiti shambulizi, mmefanya counter attack. Kwa hiyo Primeiro de Agosto tuliofunga kwa akili ya kuwavizia, waliingia kwenye mtego wetu wa kuwaachia watushambulie, alafu akipoteza mpira sisi tuwafanyie counter attack na tuwafunge. Tusingekuwa na watu wazuri kwenye kutumia nafasi zile, counter attack zote tungekosa, maana yake ingekuwa ni 1-0 ama 0-0. Zitusaidia sana kutengeneza hamasa kwa ajili ya kuwaita mashabiki wetu. Ziko kauli mbiu nyingi ambazo tumezitumia, kuna Totoa, kuna Woinda, zilikuwa nyingi. Sasa msimu uliopita wakati tunajipanga kuanza maisha ya kauli mbiu, kuna timu nyingine na zenyewe zikaiga maisha ya kauli mbiu. Wakaja na Return of the Champions. Sasa tukasema huku ni kutukanisha kauli mbiu. Kwa hiyo sisi ili kujitofautisha na wao, sisi wacha tuachane na maisha ya kauli mbiu. Na Tukasema ya kwamba tukizindua kauli mbiu ya msimu ambayo pia na yenyewe tunakoelekea tutakuja kuachana nayo, kwa sababu hii leo ukitafuta kauli mbiu ya msimu ya Man City huwezi kuipata. Kwa hiyo tukaamua kuachana na maisha ya kauli mbiu ya match to match, tukaamua kuwaachia wadogo na wenyewe waishi na maisha ya kauli mbiu, kwa sababu wameshaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo na sisi tukawaachia. Bahati mbaya wao kauli mbiu ambazo wanazianzisha na kuzitumia haziwasaidii, wanafungwa kila siku. Sasa haiwezekani Simba Sports tuwe na kauli mbiu alafu wengine wawe na jua na mvua, wengine wawe sio na remontanda. Sasa inakuwa haina maana. Kwa Simba lazima tuwaachie hawa wengine wafanye mambo yao ya kitoto. Simba Sports Club to concentrate kwenye ubora wa wachezaji. Imefanikiwa, kwa hiyo wao wanapaswa kujifunza kutoka kwetu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu aliyefeli, tutakuwa tunarudi nyuma. Kwa hiyo wao wana mengi ya kujifunza kutoka kwetu, waone ni kwa namna gani Simba tunafanikiwa kwenye mechi hizi za kimataifa. Nzuri ya kuvutia uwanjani, na watu wasikae tu kama wanaangalia filamu ya kutisha. Mtu apate kitu cha kumshughulisha ili mradi uwanja uonekane kwamba hii ni mechi ya Simba na hii ni ligi ya mabingwa Afrika na hii ni mechi ya kumpeleka mtu hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajaribu kuleta vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wetu wanapokuwa uwanjani wawe active kweli kweli. Lakini kwa yote ambaye atakuwa na bendera yake anaruhusiwa kuja nayo, ili mradi tu iwe nyekundu ama nyeupe kwa ajili ya kuja kuhamasisha. Kwa hiyo tuna nyekundu lakini vile vile tuna nyeupe. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa na bendera yake asisite kuja nayo, na kwa ambaye atahitaji kununua hapo nje ya uwanja ama popote ambapo zinapatikana anunue aje nayo. Lengo ni kufanya kwamba uwanja mzima uwe nyekundu na nyeupe, ambapo ndio rangi za asili za Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimesahau kwa wale ambao watakuwa na yale mafashfash ya kuwaka waka, vile vile wanaruhusiwa kuja nayo, na mechi ikiwa inaendelea utakuwa unapuliza. Muhimu tu liwe jekundu kwa ajili ya kushabihiana na rangi yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mwenye maswali ni culture, yani ni tamaduni ambayo sisi kama Watanzania hatuna. Sisi tunakwenda uwanjani kuangalia mpira na sio kushangilia mpira, lakini hatuwezi kuacha kuitengeneza hiyo hiyo atmosphere. Mechi hii hatutakuwa na huo mfumo, lakini insha Allah kwenye hatua ya makundi tumeshaanza kugroom watu kwenye matawi tayari. Tuna mpira pesa ina watu wa kushangilia, tuna terminal kuna watu wa kushangilia, kuna mpira na maendeleo kuna watu na kushangilia. Kwa hiyo tunachokifanya tunawachukua wote hawa tunaweka kwenye jukwaa moja na wengine ambao wako tayari kujoin hiyo movement, ambapo sasa ushangiliaji utaanzia hapo. Tukifanikiwa kuweka watu 200, 300 kwenye eneo moja na wakashangilia pamoja, wakati huo tunafanya mchakato wa kununua yale magoma makubwa yale kama waliokuwa nao TP Mazembe ama waliokuwa nayo Al Ahly. Tukishanunua yale, manake tunamkabidhi mtu mmoja atakuwa anaanzisha, alafu tunampata mtu mwingine kitaalamu anaitwa chants, yani choir master wa kuanzisha. Kwa hiyo tukishapata watu hao kwenye mechi zetu za hatua ya makundi, tutaanza kupractice hiyo kitu. Tutaweka jukwaa moja na watakuwa wanafanya kitu kimoja.